Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mchana wa leo imechezeshwa draw ya kombe la Azam Sports Federation Cup raundi ya pili mara baada ya timu za madaraja ya chini kushiriki raundi ya kwanza na kutamatika, na sasa ni raundi ya pili ambayo inahusisha hadi timu za ligi kuu ya NBC Tanzania. Najua utakuwa unawiwa Simba, Yanga, Azam, timu ambazo zinapishana pishana sana katika msimamo, zimepangwa na timu zipi katika raundi ya pili ya msimamo, katika raundi ya pili ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup draw ya mwaka 2022 2023. Basi nitaanza nikikusomea timu zote ambazo zitashiriki kuanzia timu za madaraja ya chini, kisha Simba na Yanga na Azam zenyewe zimecheza katika draw zitakutana na timu zipi katika kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo katika kombe hili bingwa mtetezi ni timu ya Young African kutoka Dar es Salaam ambao walitoa kombe hili kwa msimu uliopita kutokana na fainali ambayo ilichezeka Arusha. Yes, fainali hiyo ambapo Yanga Sports Club walikutana na Coastal Union na wakaishinda Coastal Union kupitia mikwaju ya penalty. Nadhani ndio jambo kubwa ambalo naweza kulizungumzia leo. So Yanga na Simba na Azam ni timu ambazo zitakutana na timu kama ifuatavyo. Kwanza nikianza na timu zile za madaraja ya chini, timu na mechi ambazo wamepangwa nazo. Timu ya kwanza ni Police Katavi watakutana na Mbeya Road. Timu ya pili ni Mbao FC watakutana na Mapinduzi FC. Timu ya tatu ni Green Warriors watakutana na Stand United. Timu ya nne ni Silent Ocean watakutana na Copco FC. Timu ya tano ni Magereza Dar es Salaam wanakutana na Pan African. Timu ya sita ni E4M FC itakutana na New Dundee. New Dundee. Timu ya saba ni Afya FC watakutana na African Sports. Timu ya nane ni Nzega United watakutana na KFC FC. Lakini pia upande wa group lingine iko kama ifuatavyo. Namba moja, sasa kuna utofauti. Raundi ya pili upande huu kuna na raundi ya pili upande mwingine. Upande wa namba moja upande mwingine hapa kuna Fountain Gate watakutana na Rhino Rangers, kuna JKT Tanzania watakutana na Biashara United, kuna Ndunguti Stars watakutana na Gwambina FC, kuna African Lion FC watakutana na Mbuni FC, kuna Kigoma Kwanza wanakutana na Buhaya FC, kuna wanaitwa Cosmopolitan FC wanakutana na Mbeya Kwanza FC, kuna Majimaji FC wanakutana na Ken Gold FC, kuna Mashujaa FC wanakutana na Pamba FC. Sasa timu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania zenyewe zitakutana na timu hizi. Hapa tunamtaja Azam, Yanga sambamba na Simba. Yanga Sports Club wao watakutana Mwadui FC, timu ambayo ilikuwa ligi kuu ikashuka daraja. Yanga wanakutana Mwadui FC. Mwadui tunafahamu wanatokea Shinyanga. Simba Sports Club wao wanakutana na Eagle FC ya Dar es Salaam. Azam FC wanakutana na Malimao FC ya Katavi. Narudia tena, Young African wanakutana Mwadui FC ya Shinyanga. Simba wanakutana Eagle FC ya Dar es Salaam. Azam FC wanakutana na Malimao FC kutokea Katavi. Sasa kuna baadhi ya wadau wanasema mbona kama Azam na Simba zimepangia timu nyepesi, lakini Yanga imepangia timu ngumu ambayo imetoka kushiriki ligi kuu. Haya, ndo hayo walimwengu kama kawaida yao. Hapo nilikuwa napitia baadhi ya maoni kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Lakini ndo hivyo, Yanga na Mwadui, Simba na Eagle FC ya Dar, Azam na Malimao FC, na timu nyingine nimekutajia timu zitakazokutana nazo. Ni Azam Sports Federation Cup draw ya 2022 2023. Kwa ratiba hii, kwa draw hii utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.